Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na kusogezea vitu ambavyo vimekuwa motomoto sana katika mitandao ya kijamii, na kama unavyojua bwana, right now kwenye mitandao ya kijamii kumeweza kuchafuka kweli kweli, kwa sababu jambo ambalo limeanzishwa au mada ambayo imeweza kuanzishwa imeweza kuzua attention kubwa sana na kuweza kuwagusa majiant wakubwa sana ambao of course wamekuwa na influence kubwa sana, naweza nikasema kipande cha hapa 255, lakini pia na nje ya 255 kutokana na uwezo wao mkubwa ambao wako nao kwa kuweza kuwa mafamous wakubwa, kwa kuweza kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu, lakini nje na kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu, lakini pia uwezo wao mkubwa wa kuwa na kipato kikubwa, nikizungumzia masuala ya finance ambayo hii bwana imezidi kuwafanya wanazidi kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu wengi wakitaka kujua kwamba vitu vingi wanavyokuwa wanavifanya kila siku ni reason gani ambazo zimekuwa zikisababisha waendelee kuokota maokoto mengi sana kila siku na vitu kama hizo. So vitu vingi ambavyo vinazidi kuendelea hapa katikati ndivyo ambavyo vimezidi kuwafanya wanakuwa ni famous kila siku, lakini kuna issue ambayo imekuja kutokea hapa katikati ambayo of course imeweza kuzua mgogoro mkubwa sana kwa siku ya jana na kwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu hichi ambacho kimeweza kuhappen kimeweza ku rise up ugomvi mkubwa sana kati ya hawa masuper giant wawili na kuweza kujikuta bwana vurugu ambayo lipo hapa katikati sio poa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz bwana ambaye ni moja kati ya celebrity mkubwa sana na of course amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kifinance, tumekuwa tukiona anafanya vitu vikubwa sana ambavyo of course ana invest kwenye vitu ambavyo ni vya gharama kubwa, na ndivyo ambavyo tunakuwa tuna determine kwamba ni mtu ambaye ana fedha nyingi sana. Lakini pia kulingana na maelezo ya Forbes na vitu kama hivyo, ameweza kuestimate utajiri wake kwamba ana net worth ya takriban milioni 12 dola za Kimarekani, akimaanisha kwamba ni mabilioni ya fedha ambayo anamiliki huyu bwana Diamond Platnumz ambaye of course ana umri wa miaka 35, ambaye of course ni moja kati ya artist ambaye anaongoza kwa fedha naweza nikasema kutokea hapa 255, lakini ana challenge pia hata kipande cha East Africa kwa namna moja nyingine, japokuwa kuna mtu kama The Don ambaye huyu bwana amekuwa akidai kwamba anamzidi fedha Diamond Platnumz kutokana na thamani pia nchini Kenya fedha yake ilivyo na vitu kama hizo. So issue ambayo imeweza kutokea hapa 255 of course imeweza ku rise hapo mjadala mkubwa sana baada ya hichi ambacho aliweza kukivumbua siku ya uzinduzi wa Wasafi Festival kwenye usiku wa Haujui au sio bana, akiwa anaweka wazi kwamba kuna vitu vipi ambavyo anavileta kwa kuweza kuintroduce Wasafi Festival Fest na kuweza kutaja list ya wasanii wengi ambao watakuwepo pale kwenye Wasafi Festival ambao hawa bwana wataenda kushiriki na kufanya watu waweze kuburudika kwa kiasi kikubwa sana. Na hii ni investment ambayo hajaanza leo, ameanza miaka michache iliweza kupita, takriban kama 2019 hivi ndipo ambapo alipoanza Wasafi Festival. Lakini bwana amekuja kuweza kuwasha moto zaidi baada ya kuweza kuwaweka wazi na kutaka kuwaelewesha watu bwana yuko na moja kati ya ndoto yake kubwa katika maisha, ambayo hii ndoto yake kubwa alonayo basi ni kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa tajiri namba moja duniani, tajiri namba moja duniani, kitu ambacho of course kimeweza kuwashtusha idadi kubwa ya watu kutokana na kwamba wengi bwana ni kama vile walikuwa wanaamini kwamba ndoto ya Diamond Platnumz basi ni kama imeshafikia hapo kikomo, kwamba yeye ni kuwa tajiri tu, kuwa na pesa fulani ambazo zinakuwa zinampa uhuru wa kufanya kitu chochote ambacho anakuwa anakitaka katika namna fulani. Kama anataka kufly kutoka hapa Tanzania kwenda Dubai ataweza kufanya hivyo, kuweza kununua gari kama Rolls Royce na vitu kama hivyo, ambazo of course amekuwa akiviwish, au kununua vitu ambavyo amekuwa akiviwish, kama alikuwa anataka kununua helicopter. So fedha kama hizo bwana ndizo ambazo watu wengi walikuwa nahisi labda ndo dream yake kwa namna moja nyingine, lakini kitu ambacho alikuja kuwashangaza ni baada ya kudai kwamba ana ndoto kubwa zaidi ya hiyo ya kuwa tajiri namba moja duniani, na watu wakiangalia umri wake ni miaka 35, ambapo of course bado inaruhusu kuweza kuitetea hiyo ndoto yake kubwa sana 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 sana. So issue ikaja kuwa kubwa zaidi baada ya moja kati ya mainfluencer kutokea hapa 255 ambapo of course wengine wamekuwa wakiwaita machawa na vitu kama hizo kuweza kulaiza hapo mjadala mzito ambao huu bwana ndio ambao umeweza kumchukiza sana Diamond Platnumz, lakini pia kuleta ugomvi mkubwa sana kati ya yake yeye na Fred Vunjabei. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu kitu ambacho amekuja kukifunguka huyu influencer nikimzungumzia Mwijaku kwa kuweza kudai kwamba Diamond Platnumz bwana utajiri wake bwana haujafika hata asilimia 40 kwa Fred Vunjabei ambaye huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana kutokea hapa 255, ambaye of course kampuni yake Vunjabei imedili na biashara ya Nguo kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia yuko kwenye masuala ya medicine au madawa, lakini pia yuko kwenye biashara zingine tofauti tofauti ambazo amekuwa akizifanya na hizi ndizo ambazo zimekuwa kikimfanya kuendelea kuingiza fedha nyingi sana kila siku. Lakini hichi kitu kiukweli hakijaweza kumfurahisha Diamond Platnumz kiasi cha kwamba bwana, baada ya ile posti tu kuweza kupostiwa katika page ya Mwijaku kipande cha Instagram, Diamond Platnumz bwana ameamua kwenda kutoa neno chini pale kwa kuweza kucomment, ambacho hichi ambacho ameweza kukisema ndicho ambacho kimeweza kudhihirisha namna gani ambavyo ameweza kukasirishwa na kuweza kuhuzunishwa na kitu ambacho ameweza kukifanya Mwijaku, ambacho hichi ameweza kukielezea hapa chini kwa kusema hivi. Cha kwanza, namba moja, akaandika cha kwanza, usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha. Kila kitu kinawezekana. Muamini Mwenyezi Mungu na anza kuifanyia kazi ndoto yako. Cha pili akasema mkaribishe tajiri wako popote unapoamini wewe, tufanye mdahalo wa live na wa kuonesha nani anamiliki nini na nini na biashara gani zinamuingizia kiasi gani na benki ana kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Lakini Mwijaku akaja chini yake hapa kwenye upande wa comment section akaandika kwamba na akaandika hashtag ni Diamond Platnumz, akasema na mdahalo huo utakuwa live kupitia Wasafi FM na Clown FM kati yako na Vunja tarehe 25 mwezi wa 9 2025. Lakini hii kwenye upande wa Insta story amekuja kubadilisha tarehe kwa kuweza kudedicate kwamba tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2024, kwamba kimaanisha mwaka huu. So kitu ambacho kimekuja kutokea bwana, Fred Vunjabei inaonekana hajaweza kufurahishwa na hii kitu. Siku ya leo zimepita kama minutes 10 hivi ameweza kupost picha Mwijaku na kuweka hashtag ya Baba Levo, ambao hawa ni watu tunawaita ni machawa kutokana na kwamba amekuwa akiwaita mabosi sana hawa na vitu hizo, na kuweza kuandika hivi: ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye biashara zetu, lakini ifike point ziheshimiwe brands za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii. Nimeshakuonya mara nyingi, nilikufungulia mpaka mashtaka ukatuma watu yakaisha. Nasema mara ya mwisho na kuomba ukome mara moja kunitaja au kutaja kampuni yetu ya Vunja Bei kwenye mambo yako. Hii ni ujumbe ambao ameweza kuandika Fred Vunjabei Ngajilo, ambaye huyu ndiye ambaye ameweza kucompare, naweza nikasema au kulinganishwa na Diamond Platnumz ambaye yeye ni tajiri, anaweza kumuita wa Mwijaku kwa namna moja nyingine, lakini still Mwijaku inaonekana bado anasimamia ule msimamo wake wa hili swala liweze kutimia, kwa sababu kwenye upande wa Insta story ameweza kudai kwamba ametuma vijana wake wa pale Clown kuweza kwenda kutafuta wadhamini ambao wataweza kuweka fedha takriban milioni 1,000 kuweza kuhakikisha kampuni hizi mbili zinaingia kati ya Wasafi TV lakini pia na Wasafi FM na Wasafi na Clown FM kuweza kuingia kutangaza mdahalo huu ambao utakuwepo live na vitu kama hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.